Fungua nami katika kitabu cha Mathayo ama ni Marko sura yake ikiwa ni ya 15. Tusome mstari wa 33 na 34. Tusome pale kwa kifupi kabla tuingie kwenye kuombea mahitaji yetu mbalimbali. Marko sura yake ni ya 15 mstari wake wa 33 na 34. Biblia yangu inasema hivi katika kitabu hiki cha Mark: tangu saa 6 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Saa 9 alasiri Yesu akalia kwa sauti kubwa akasema, Eloi Eloi lama sabakithani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Naam, naposoma andiko hili utasema Victor, si msimu wa Pasaka. Naam, si msimu wa kukumbuka kifo cha Yesu. Naam, lakini likanijia tu andiko hili nikawa na tafakari kuhusiana na saa 6 mchana kukawa na giza. Kwa saa hizo zote kukawa na giza. Na nikawa na tafakari tu jambo moja katika mawazo yangu kwamba that was the darkest moment Yesu aliwahi pitia. Maana ukisoma mstari wa 34 mpaka anafika pale anasema Eloi Eloi, aliamua kutumia lugha ambayo yani si kila mmoja anaelewa. Akaamua kutumia lugha ambayo yeye na Baba wanaelewana. Na kila ambacho alimaanisha pale, mpaka jamaa anasema angalia, kwani anamuita Elia? Wakakosa kumuelewa. Lakini ni wakati ambapo alifika mahala ambapo amefika mwisho. Do you know, kuna wacha nitumie mfano ndio tuelewe vizuri. Kuna lugha ambayo, kuna jina ambalo mzazi wako akikuita, alikuwa ukiwa mdogo, akikuita unajua hapa ni kubaya. Ama wacha tusiende kule, labda wewe ni mtu mzima, kuna jina ambalo mme wako ama mke wako akikuita unajua hapa kuna maneno. Maybe mmezoeana kuitana majina mazuri. Sasa jugu karanga, sasa sweetie, sasa honey, sasa hiyo majina. Lakini kuna wasaa wafika unasikia yule ambaye ni mke wako ama mume wako anakuita kwa jina Victor. Unajua hapa si kuzuri, kuna jambo. Kwa sababu sio vile ambavyo amezoea kukuita. Anakuita jina kwa sababu kuna kitu hakiko sawa. Okay, wacha nitoke kule. Kwa hivyo tunamuona Yesu ambaye wakati huu hakumuita eti baba yangu, alimuita Mungu wangu. Maana sasa hapa alibidi alimtambua kama Mungu tu, sasa ndiye ataweza kumsaidia, maana ilikuwa the darkest moment of his life. Ikawa kimeumana, mambo si mazuri. Na ukisoma mstari wa 4 mpaka anasema Mungu wangu mbona umeniacha? Yani anaona, yani Mungu wakati kama huu kabisa unaweza afford kuniacha. Yani imekuwa ngori, imekuwa shida, vijana wasema. Na ndipo sasa nikawa natafakari nasema kama Yesu alikuwa na the darkest moment of his life, mimi na wewe ni nani? Na ndiposa mtu mmoja akasema kwamba every believer has a season of a dark moment. Every believer, kila mwaminio, kuna kipindi tu atakipitia cha giza tororo, pahali ambapo hajui mbele wala nyuma, hajui atafanya nini. Maana hata kama amesoma sana, masomo yake hamsaidii. Hata kama ana hela na pesa nyingi, hizo pesa wakati huo hazimsaidii. There is that dark moment of your life. Hata ufanye nini, there is that dark moment of your life. Kwa hivyo kila Mkristo, kila mwaminio, kila mmoja wetu, there is that dark moment of our lives. Haijalishi ni lipi, haijalishi ni vipi, haijalishi umeokoka miaka mingapi, lakini there is that dark moment of your life. Na huenda nazungumzia mtu ambaye anasema Victor, I'm at my dark moment. Sijui nitafanyaje. Unafika mahali hata chakula inakuwa ni shida. Yaani kila kitu ni kama kana kwamba kinakataa. Mambo yanakuwa ni magumu, unashindwa. God, why? Where are you, Lord? Are you still listening to me? Wakati ambapo unaomba na ni kana kwamba Mungu hajibu maombi. Amekunyamazia. Unajiuliza, je, itakuwaje? Ni wakati ambapo basi kila mmoja unafika mahali unasikia kulia, unalia machozi yanaisha, unasikia kufanya kila ambacho unatamani kufanya, lakini bado hamna suluhisho. Unafunga na kuomba, ukimaliza kufunga ndio mambo yanakuwa worse. Unaenda pale kwa mfungo siku 3. Unasema basi maybe wacha saba ndio Mungu usikia. Unachapa siku 7. Unasema hapana, maybe kwa sababu nilikuwa nakunywa maji. Unamwacha nichape siku 3 pasipo kula wala kunywa. Hata mate unatamani kutema nje.
Unashindwa. Lakini baada ya hayo yote bado kuna mapigo yanakuja tu, bado suluhisho halipo. We call it a dark moment of our lives. Huo si wakati wa kukata tamaa, bali ni wakati wa kumtegemea Mungu zaidi, maana tunaye Mungu aliye na uwezo wote. Kama Yesu alifikia dark moment of his life, nawe nami pia kuna wakati tutafika. Na usimuone mtu anapitia kipindi kigumu kama hicho, nawe ukafika mahali ukaanza kumchekelea, ukafika mahali ukaanza kumdharau, ukafika mahali ukaanza kumsema kana kwamba ametenda dhambi. Yesu alikuwa ametenda dhambi gani? Hamna. Kwa hivyo wengi wetu tapitia, si kwa sababu kuna mapigo mtu hupata kwa sababu ya dhambi ambazo ametenda. Siongei juu ya hayo, achana hiyo. Naongea kuhusu mtu amefika tu mahali ako sawa, lakini dark moment of his life or her life inafikia. Unashindwa, nitafanyaje? Mungu atusaidie, Mungu akusaidie. Kwamba wakati utakapofika, si kwamba iwapo utafika, utakapofika wakati huo. Wewe unasema mimi, hapana, wakati utakapofika. Maana si kwa kila mmoja ni same. Kuna wale ambao dark moment yao ni magonjwa, wengine ni fedha, wengine ni issues za kindoa, wengine mambo mengi tu ambayo watu wanapitia, their darkest moment of their lives. Maybe you are in it, umefika katikati. Nasikia kuhimiza asubuhi ya leo, usikate tamaa. Don't throw in the towel. Don't give up. Don't abide by the rules of the enemy. Usifike mahali ukainua mikono, ukasarenda, ukaanguka katika mtego wa shetani. No, bali mtazamie Mungu, zidi kumtazamia Jehova, atakutenda wema. Usikate tamaa, zidi kumtumainia Bwana, atakutenda wema. Haijalishi ni yepi, mpendwa msikilizaji, tunaye Mungu ambaye mwenye alikuwa pamoja na Yesu Kristo yu pamoja nami na wewe. He is the same yesterday, today and forever. Na asubuhi ya leo naomba kwamba yeyote ambaye anapitia hali ngumu, kwamba Bwana Mungu mwezeshe, mtie nguvu Bwana. Umesema katika neno lako kwamba Bwana hutaruhusu jaribio lije kwetu litakalotushinda, bali pamoja na yote Mungu unatupa nguvu, unatufanyia njia ya kuponyokea. Bwana, najua kwamba Bwana ukiruhusu lije, umetupa nguvu za kulishinda. Bwana, asubuhi ya leo nakabidhi kila mmoja wetu kwako, tukiomba kwamba Bwana Mungu tuwezeshe mambo ambayo tunapitia. Bwana Mungu ambaye unafanya njia pasipo na njia, fanya njia ya kuponyokea. Wale ambao wameshindwa mambo ya kifedha, hawana rent ya nyumba, hawana wako madeni yamekuwa mengi, hali imekuwa ngumu, chakula cha watoto kupatikana imekuwa shida, ili hali ameokoka ni mtumishi wako Bwana, maneno yanasemwa kinyume naye, mwingine amewekelewa uongo kwamba ameiba sijui nini, amehusika kwa ufisadi sijui wapi, kumbe ni uongo. Mungu uliye mtetezi wetu, tupiganie Bwana, tupe ushindi Jehova, maana ni wewe tunatazamia, ni wewe tuliye Mungu mwaminifu, yule ambaye Baba ako na issue za kindoa. Bwana, najua uliye suluhisho, mwanzilishi wa ndoa ni wewe. Bwana, ingilia kati, fanya suluhisho katika ndoa hii Bwana, kapate kusuluhisha masuala haya, kapate kuafikiwa Baba, ili wakapate kusuluhisha hawa wapendwa. Mungu, nakushukuru hata kwa ajili ya wale wote ambao wanakumbwa na shida za kiafya, wako katika the darkest moment ya kiafya. Mungu kapate kuwaonekania. Magonjwa haya si ya kufisha, magonjwa haya hayatawaangamiza, bali Mungu atie moyo, waondolee hali ya kata tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, pigania kila mmoja wetu, maana ni wewe tu mfalme uliye mkuu, unaweza yote Bwana. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Naliinua na kulitukuza jina lako nikisema hakika umetamalaki. Bwana tupiganie, Bwana tuwezeshe katika hali zote, mfalme tupe ushindi. Na neno lako linasema kwamba we are more than conquerors in Christ Jesus. Katika yote ambayo yanatukumba Bwana, tu zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Asante Bwana, maana unastahili. Wewe ndiwe mwanzo tena mwisho katika kila hitaji ambalo huyu msikilizaji analo. Mungu nalikabidhi kwako, nikiomba kwamba Bwana, wacha ushindi wako kapate kuwa juu yetu, kwa kila mmoja ambaye ametegea Baba asubuhi ya leo, kwa wakati huu Bwana, huyu ambaye ananitizama kwenye YouTube kwamba Bwana muonekanie katika hali zote, ushindi ukapate kuwa ni wetu, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Twaliinua na kulitukuza jina lako, uliye suluhisho letu, unayeweza yote. Baba, suluhisha mambo yote ambayo tukabiliana nayo, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na una uwezo wote. Asante Bwana. Roho ya kata tamaa naikemea, maana umetupa roho ya ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwamba Bwana shika usukani wa maisha ya kila mmoja wetu, maana ni wewe tunatazamia, ni wewe tuliye mweza wa yote. Asante Bwana, maana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Baba yetu, twakushukuru maana wewe ni mweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, Amen. Mungu awe pamoja nawe. Na nahisi kwamba kuna mtu pale ambaye angetamani kuokoka. Yule ambaye anasema, Victor, nimepitia mengi, nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma. Unajua kwamba mienendo yako si sawa na Mungu. Unajua kwamba hali yako si sawa na Jehova. Bila shaka ni wakati tupate kuomba kwa pamoja. Wewe ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma kimatendo, ulikuwa labda hujawahi okoka, unasema ulikuwa umepuuza tu maneno ya Injili. Basi wakati ndio huu. Kuna maybe yule ambaye unapitia at the darkest moment of your life, unasema kwamba wacha basi nimrudie Mungu. Ama mwingine pale uko pale unasema kwamba wacha mimi ningependa niokoke leo, ningependa nimepeane maisha yangu kwake Kristo leo. Basi wakati ndio huu. Rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zangu zote na makosa, naomba unirehemu, nifanye kuwa mwana wako, nazikataa dhambi zote nikiamini ya kuwa ulikufa na ukafufuka pale msalabani kwa ajili yangu. E Yesu, niokoe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa ambaye umerudia ombi hilo, Mungu azidi kuwa pamoja nawe, akupigania kwa hali zote. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amekukiri asubuhi ya leo. Naomba kwamba Bwana kapate kumpigania, mpe ushindi wako, mpe nguvu zako. Baba, hatarudi nyuma tena. Yule ambaye amekurudia hii leo alikuwa amerudi nyuma, Bwana hatarudi nyuma tena kwa jina la Yesu Kristo. Kilicho chako hakipotei, na Bwana kapate kuwagusa ili waenende na njia zako. Waliokuwa na issues katika marriage zao, hali yao kifedha na mambo yote, Bwana wape suluhisho. Kapate kuwapigania katika vita vyote, maana vita umesema si vyetu bali ni vyako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuwaokoa, na katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Kama umerudia ombi hilo, na popote pale ulipo, na kusihi hivi, iwapo umerudia ombi hili, unaweza basi niandikia tu SMS pale, andika kwenye SMS. Kama unasikiliza redio, andika pale kwenye SMS, sema nimeokoka leo. SMS line yetu ikiwa ni 011 008 9270. Andika tu jina lako kule, sema kule uliko, sema mimi ni so and so, niko mahali fulani na nimeokoka leo, na bila shaka utume pale. Hiyo inanisaidia, ama nimemrudia Mungu leo, inanisaidia ili kwa wakati wangu niweze kuzidi kukuombea ili Mungu azidi kuwezesha kusimama. Maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuzidi kushikana mikono na najua Mungu atakutenda wema. Na kwa wale ambao wanatazama kwenye YouTube, bila shaka Mungu akutende wema. Unaweza andika kwenye comment pale chini, ama pia iwapo ungependa utaki kuandika pale, nitumie tu kwa inbox yangu MC Victor Mandala kwenye Facebook fan page, MC Victor Mandala pale, kwa wale ambao wanatazama pale, na Mungu atakutenda wema. Na vile vile pia unaweza andika tu pale chini kwenye YouTube pale, na bila shaka YouTube ni Victor Mandala. Ukitafuta tu Himizo kwenye YouTube pale, kwa wale ambao wasikilizi, labda kuna kitu ulikipita ama kilikupita, tafuta tu Victor Mandala pale, weza pata ujumbe na uangalie date ya leo, Himizo Jumapili ya leo, bila shaka utapata himizo la leo. Mungu akutende wema. Na katika yote, kumbuka kuna himizo nyingi pale, kwa hivyo ukisubscribe pale unapata himizo kadha wa kadha. Lakini katika yote tumshukuru Mungu, maana ni Mungu mkuu muweza wa yote. Nitakuwa narejea baada ya ujumbe huu ili tuweze kuombea mahitaji mbalimbali kutoka kwako. Asante sana. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu hapa. Enda tu hapo chini, make sure you subscribe for more. God bless you, I love you all. Mimi ni Victor Mandala. God bless you. Na katika yote Mungu akupiganie na hutashindwa kamwe. Be it your darkest moment of your life, usijali. You are coming out of it victorious in Jesus' name. Unatoka ukiwa mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Make sure umesubscribe. God bless you.